Kuna mazungumzo ila pia kuna juhudi za wale ambao wanaamini Edwin Sifuna anastahili kuondoka mamlakani kabisa kabisa. Mwanzo najua unaketi Central Committee, kauli yako kuhusiana na kutimuliwa kwa Sifuna?
Lazima ufahamu ya kwamba kwa hivi sasa hatuwezi kurudi nyuma. Tuko ndani ya koti sasa. Ameweza kupata uamuzi ya kwamba yeye aendelee na chama cha ODM.
Afueni.
Ukiona ile D ni democratic. Kwa hiyo sisi hatuwezi kupinga uamuzi wa mahakama.
Mahakama.
Kwa hiyo yeye kama SG ako katika wadhifa huo na sisi hatuwezi kupinga.
Ila leo nimesikia mkimuita former katika huo mkutano, manake nilisikiza kidogo.
Ndio, lile ile, wajua saa ingine kama matani matani hivi anaweza tokea, lakini ni kwamba juhudi ziko
za kuunganisha,
za kutuunganisha, juhudi ziko za kuweza kuona ya kwamba tumekuwa na mazungumzo. Ataka, akiwa mtu hataki ataka kwenda, hawezi kumlazimisha. Ni kama ndani ya nyumba ukiketi na mke, ikifika wakati wa kwamba sasa mke ameona kwamba pengine hawezi kuketi na mume huyu, mke anaweza kudecide akasema haya. Ama kama bwana ameketi na mke huyu na akaona maisha yake atakuwa kwenye hatari ama atakuwa hawasikizani, itakuwa lazima mmoja aondoke. Lakini hiyo sio nia yetu. Nia yetu ni kwamba palipo na wazee hapakoseki jambo.
Kuna baadhi